Ataolewa mdogo wangu. Mimi nasema hivi, huyu ataolewa huyu. Apende asipende ataolewa. Upo mtoto? Utaolewa upende usipende, mimi naondoka.
Haya, mimi nashukuru dadangu.
Sasa mimi naondoka ili nijue cha kufanya, nitafanya nini ili aweze kuolewa huyu mtoto. Ataolewa.
Ah, dada, tembea salama.
Aya, Mungu akubariki. Ubaki salama.
Aya, asante. Aya, asante.
Aya, umepata dawa?
Dawa nimenunua.
Umesha meza.
Aya.
Hebu sogea huko nipite. Mtoto gani una hata haya juu ya mamako?
Kufundisha shule leo nimevielewa, lakini sio sana.
Sasa kwa nini hujaelewa?
Sio kwamba kila kitu utakachofundishwa ninakielewa kwa muda huo huo, mpaka ukirudie rudie ndio unaelewa. Leo unajua nini? Mimi natamani niwe mtu mkubwa sana. Nije nikiokoe kijiji chetu. Sasa mama yangu na baba yangu wanaishi maisha magumu sana.
Ndivyo maisha yalivyo.
Sawa.
Lakini hata mimi nilitamani nifike mbali.
Kwa nini?
Lakini
Hauna matumaini tena, ushakata tamaa.
Siwezi tena kufika.
Usikate tamaa mapema. Hata mimi kuna muda nakataga tamaa, lakini najipaga matumaini kwamba ipo siku nitakuwa mtu mkubwa, nitakuja nitasaidia kijiji chetu na nitasaidia wazazi wangu. Maana babangu, mimi nahisi babangu hataki mimi nisome. Kwa sababu nikiangalia mazingira kijijini kwetu tunaosoma wasichana ni sisi tu wawili.
Hivi kwa mfano mtu wa karibu yako anapata tatizo, alafu kiangalia wewe ndio njia ya kutatua hilo tatizo, unafanyaje?
Unamaanisha nini?
Angalia kule.
Ni pazuri. Na leo pametulia.
Angalia na yuko mbali.
Wewe unafikia tu pale pale sasa pale unaweza kufikia pale.
Lakini nafika mbali, ngoja nisimame.
Hamna chochote.
Unaona?
Angalia. Na leo imetulia yani hadi raha.
Mbali. Lakini inapendeza.
I took the lead. Na kila mmoja wetu ni askari. Silaha zetu ni mikono yetu, akili na maarifa tunayo. Risasi zetu ni nidhamu na dhamira yetu. Njia ya kumshinda adui yetu ni kuzalisha mali zaidi na kufanya kazi kwa moyo na ufanisi, na kufanya kazi kwa moyo na ufanisi. Haya, twende.
Mali zaidi na kufanya kazi kwa moyo na ufanisi, na kufanya kazi kwa moyo na ufanisi.
Unanielewa?
Kuelewa?
3x plus 9 sawa sawa na 27. Elewa? Solution. 3x plus 9 sawa sawa na 27. Hapa tatu, hii 3x hapo unashusha kwa 3, na hii unashusha hapa kwa 3, na hii hapo unashusha hapa kwa 3. Ila kwa sababu hizi zinaendana na vitatu. Hapa x plus 9 chini ya ngapi? Ya 3. Kwa sababu hapa kuna x, hapo unaandika 3 chini ya 3, x plus 9 chini ya 3 sawa sawa na 27 chini ya 3. Hapa inakuwa x plus 9 chini ya 3, maanisha 3 chini ya 3, x plus 9 chini ya 3 sawa sawa na 27 chini ya 3. Hivyo nini ninachokifundisha hapa?
Nakuelewa. Lakini kuna hesabu moja siijui.
Mimi sinafanya hapa, unioni? Kwa hiyo ninachokifundisha hapa unanielewa?
Hiyo nakuelewa. Lakini kuna hesabu moja tu hapa ndio sijaielewa.
Hesabu gani wakati mimi kote nimeshakuelekeza? Vipi, una shida gani?
Nishachelewa.
Umechelewa nini?
Ni babangu alionilazimisha.
Kulala na mwanaume.
Ndiyo.
Hivi siku zote tunakaa tunasoma humu ndani. Eh? Na ndani kwenye kuna kiza. Hivi unajua mimi mamangu hataki nisome? Na unajua kijiji chetu kinatakiwa kuokolewa na sisi. Na hata kwa kijiji chetu. Kijiji chetu kina shida nyingi, shida ya maji, shida ya mahospitali. Umeniacha peke yangu sasa. Mimi nitabaki na nani lakini? Nitaenda shule na nani? Wewe ndiye rafiki yangu, kwa nipa imani. Eh? Ona sasa ulichokifanya.
Kwa hiyo wewe ulitegemea mimi niweze kumwacha babangu afe, na yeye ndo naye nitegemea mtoto tunaishi wawili tu.
Kwa hiyo
Ndio ishakuwa hivyo.
sawa basi, sawa. Nimekosea wapi? Mbona kila nyakati ngumu zinanikumba mimi? Ona sasa, sina rafiki atanitia nguvu tena sasa. Amekuwa tofauti na yule mtu wa karibu niliyemtegemea kama nguzo ya pembeni, nayo imevunjika. Sasa nipo peke yangu. Hivi ni kweli duniani ili nifanikiwe lazima nipitie matatizo kama haya ya kunyanyapaliwa, kudharaulikwa na kutengwa na familia? Nami sina neno, yeye aliyewasha taa pindi nilipokuwa nikisinzia na kunikumbusha kupambana. Hayupo tena, hayupo.